Mkataba una makubaliano ambayo mmewekeana, ambayo kila pande itapaswa kutekeleza, na upande mmoja usipotekeleza matakwa ya mkataba kuelekea kwa upande mwingine, maana yake automatically anavunja nini?
Mkataba.
Au anakiuka mkataba tunasema. Na kama ukikiuka mkataba, kuna mambo mawili: mnaweza kukaa chini kuzungumza kwa namna ambavyo mwingine anakiuka mkataba na nini mnafanya, au mmoja akaamua kutoka kwenye huo mkataba kutokana na mwingine anakiuka matakwa ya mkataba. Sio? Ni sawa na kama KMC kilichokuwa kinamweka Mwalimu au kinachoendelea au kilichokuwa kinapaswa kuendelea kumweka Mwalimu pale KMC ni matokeo, hamna kitu kingine. Kama wangekuwa hawapati matokeo, KMC wangekuwa entitled kuvunja mkataba na Mwalimu. Sawa? Na yeye Mwalimu in favor kusema ya upatikanaji wa matokeo, yeye anapaswa kutimiziwa naye baadhi ya mambo kutoka kwa waajiri wake, ambayo hayo mambo yasipotimizwa ndiyo yanaweza katumika pia kama sababu kwa Mwalimu kuvunja mkataba au kutoka kwenye mkataba, kuamua kuondoka kwenye mkataba. Sio? Kwa hiyo nadhani mwenyekiti wa bodi kwanza alikuwa yuko kwenye mshtuko kama alivyokiri, na uongozi mzima wa KMC uko kwenye mshtuko kama alivyokiri.
Eh.
Mimi mwenyewe pia nilishtushwa na hiyo taarifa kwa sababu
Mm.
sikuiona ikija. Unajua kuna vitu vingine unavitarajia vinaweza vikatokea muda wote kutokea sasa. Kuna mambo unaweza ukasema kwamba ni swala la lini na sio swala la labda. Umeelewa?
Mm.
Lakini la Mwalimu hukuwa ukiliona kama linakaribia. Kwa sababu KMC hapa katikati kuna matokeo mazuri waliyapata kabla kuja kupoteza 4 dhidi ya Simba, ndo akaenda kwenye international break, sio?
Yeah.
Kwa hapo sio, nadhani unatoka kupata matokeo dhidi ya Namungo, sijui dhidi ya Prison, sijui nani hapo, ndo akaja kupoteza kwa Simba. Kwa hiyo sikuwa naona kama kuna swala la kuondoshana kwenye kazi inaweza likatokea hapo anytime soon. Ikishakuwa kwenye hiyo situation, alafu kija ukiambiwa ni mwalimu ndo kaamua kuondoka, lazima ushtuke. Mpaka mwalimu anaamua kuondoka, maana yake kuna sababu ambazo hazihusiani na matokeo, kwa sababu yeye si ndo anayehusika na kuleta matokeo.
Eh.
Kwa kama yeye mwalimu anaamua kuondoka, hazihusiani na matokeo, isipokuwa ni yeye kuna matakwa yake
Yeah.
Timizi.
hayatimizwi au hayajatimizwa.
Yatimizwa. Mm.
Ambapo sasa kwenye sauti ya pili ndo tumesikia sababu ambazo kaziainisha.
Ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa mshahara.
It's very bad kwamba zile sababu zinaonekana ni za kitoto.
Kwa mujibu wa mwenyekiti, anaona kwamba ni sababu za kitoto,
Yeah. Yani kwa bahati mbaya sana mwenyekiti ameziona zile sababu ni za kitoto.
lakini kumbe
Lakini ni sababu ambazo zipo kwenye mkataba, zipo kimkataba. Sio kama unaelewa. Ni vitu ambavyo vipo kwenye.
mkataba
Kwa hiyo kama zile sababu zilizotumika kuvunja mkataba ni za kitoto, ni kama kusema mkataba ulioingiwa nao ulikuwa ni wa kitoto. Kwa sababu ulipokea hizi sababu kuwemo kwenye mkataba. Ulipokea hizi zilizotumika kama sababu kuwemo kama sehemu ya makubaliano ya pande mbili.
Kwa hiyo Job, hizi sababu alizozitaja mwenyekiti zinatosha kutumika kuvunja mkataba?
Ukiangalia anasema sababu kuna nini?
miongoni mwa sababu.
Miongoni mwa sababu ambazo amezitaja.
Kucheleweshwa mshahara, yaani tarehe 27 kwenye tarehe 30,
Kuingiliwa kwenye majukumu.
Sasa hapo sisi hatujui kama ni tarehe 27 mpaka 30.
23 na 30,
Hapo ametoa mfano yeye.
Mfano tena.
Hapo hapo ameenda mbele akakwambia kuna watu wengine wanafanya kazi hawajalipwa hata mwezi na nusu.
ambapo sio kwenye taasisi yao, kwamba
Sio kwake, yani ikatolea tu mfano kwamba kwenye taasisi zingine, na pia hatujui kama huo mfano pengine ndio halisia wapo.
Eh.
Kwa hiyo the only person ambaye anaweza katoleza uhalisia kama huo mshahara ulikuwa unachelewa kwa kiasi gani ni yule ambaye ameamua kutumia hiyo kama sababu.
Eh.
Sio kama naelewa.
kwa hiyo kucheleweshwa mshahara kwa hivi alivyosema yeye haitoshi, lakini kuvunja
Eh.
Inaweza sasa, hoja yangu ni kwamba kucheleweshwa mshahara mara moja mara mbili au siku moja mbili inaweza isiwe sababu tosha sana, japokuwa inaweza ikatumika kama sababu kwa mtu ambaye anataka kuondoka.
Eh. Eh. Eh.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anataka kuondoka, kwa mtu ambaye amedhamiria kuondoka nasi.
Anaruka na kipengele hiko.
Yaani kwa
hicho tu.
Eh.
mfano si nimedhamiria kuondoka? Yaani mimi nikikudhamiria wewe shari Nasri, hata ukinikanyaga kwa bahati mbaya, yani regardless najua kama ni bahati mbaya au labda umenikanyaga baada ya kusukumwa na njema, na nimeona kabisa kama umesukumwa na njema, lakini kwa sababu mimi nimekudhamiria wewe shari, nitatumia sababu ya wewe kunikanyaga kuanzisha shari na wewe, si ndio maana yake?
Nakushtaki.
Japokuwa katika hali ya kiungwana nilipaswa tu kuelewa kwamba bwana, Ni kwa sababu hukudhamiria, ni kwa sababu labda umesukumwa na fulani au ni bahati mbaya ambayo imetokana na kitu fulani ndio maana imekuwa hivi. Ila kwa sababu nilikudhamiria au nimedhamiria shari, naweza nikatumia hiyo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.